Thank you for tuning in to Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. God bless you as you listen.
Kutokea tu mara moja anko akuulize unataka kurejeshewa nini, unajua? Kwa sababu kuna watu wamewahi ulizwa hivyo na Mungu, nikufanyie nini? Na wale walikuwa wanajua kile wanataka walipata, wale hawakujua walikosa, hawakupata. So jua kile unataka kurejeshewa. Tuna maeneo tatu hapo, nne, lakini sio hii peke yake, kunaweza kuwa na zaidi ya hiyo. Tunaangalia afya, afya yako iko aje? Kuna mahali unakuta unasumbuka sumbuka, si usukume Mungu, mwambie Bwana niguze hapa, kwa maana afya yangu si mzuri. Eneo ya kiroho, usitosheke mahali huko kiroho, unaweza enda juu zaidi, kwa maana hiyo nafasi iko mwaka huu. Eneo la kifamilia, how is your family? Both nuclear and extended. Kuna ile familia ndogo na kuna ile familia kubwa. Unaona kuna mahali Yesu anaweza rejesha, mwambie kitu. Kuna eneo la financial, ya kifedha. Na Margaret ameombea ibada yote. Amesema ibada irejeshewe kifedha. Bwana asifiwe sana. Inaonekana ameongozwa na Roho. So hii ibada mupate pesa. Mpate pesa kwa sababu Mungu anataka mrejeshwe kifedha. Upate pesa mpaka ubarikiwe, ubariki watu wengine. Yes, kwa sababu Mungu ana uwezo. Mungu anaweza. Kuna dada mmoja, wacha nitoe ushuhuda tukimalizia, kwa maana tulisema hatutaki kuchelewesha ibada. Kuna dada mmoja alinitolea ushuhuda jana. Akaniambia, Pastor, wakati mwaka huu ulianza na tukaanza kusema urejesho, mimi kifedha niligundua ninaenda hivi, ninateremka chini. Na sio ile ya kukosa pesa, ni madeni. Sasa madeni hiyo ni negative. Madeni inakuja inaongezeka inaongezeka mpaka kafika mahali akaanza kuogopa. Anashindwa, kwani ninaelekea wapi? Kwani maisha nitaishi aje nikielekea hii mwelekeo ya deni, madeni, madeni, madeni? Na hakuna mahali alikuwa anatarajia pesa inaweza toka kwa ile mtazamo wa mwanadamu. Lakini Mungu, wakati tu tulikuwa tunaendelea na kipindi cha maombi mwezi wa Januari, Mungu akatokelezea kwa njia ambayo hakutarajia. Wacha niwaambie wapendwa wa ibada ya tatu, Mungu atakujia kwa njia ambayo hutarajii.
Amen.
Wacha niseme hivyo tena kwa sababu nasikia nyinyi ni watu mnatakiwa msikie hiyo. Mungu atapitia njia ambayo hautarajii.
Amen.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you. Tunaamini Mungu. Tunaamini hiyo neno kwa sababu inatoka kwa Mungu. Mungu alipitia njia ambayo hakutarajia, akapata pesa nzuri, pesa kiasi mzuri, akalipa madeni, akalipa madeni, akalipa madeni. Anauliza ingine ni gani, anafikiria, analipa. Ni gani ingine imebaki, akalipa. Nyingine gani, akalipa yote. Na akakuta pesa haijaisha. Akakuta watu ambao pia wamesota na wanahitaji kukwamuliwa. Mungu akamtumia kuwasaidia. So siku moja unaweza kuwa una madeni na siku hiyo ingine ni wewe unasaidia watu. Alikuwa na furaha akiniambia, Pastor, hii kitu ni ya kweli. Nimeiona kwa macho yangu na nashukuru Mungu. Kwa hiyo hata na wewe urejeshewe na usiangalie dalili sana, dalili, dalili, dalili. Mungu anapitia wapi? Anaweza kuja hata bila dalili. Anaweza kuja hata bila kupiga makelele nyingi. Ukasikia tu Mungu amekuja. Lakini insist, no, persist. Omba, tafuta Mungu. Mwambie Mungu, hapa ndio shida yangu iko. Mungu nirejeshe hapa. Mungu, hii familia yangu haiendelei vizuri. Mungu, hii afya imesorota sana. Mungu nisaidie. Maeneo ziko nne.
Umejua mahali unahitaji kurejeshwa?
Yes.
Unajua?
Yes.
Basi anza kujitengenezea muda wa kuomba. Mimi nimekupatia mfano wa hiyo siku. Nilikesha peke yangu na ilikuwa kesha tamu. Na sasa kwa sababu nimegundua hiyo kitu ina work, hiyo ya kujitenga. Unaona huyu mtu alipojitenga, huyu anaitwa Yakobo, Mungu alikuja mahali alikuwa, wakaanza kupiga mieleka na akapata kitu. Hebu anza kutenga wakati. Hata si lazima iwe refu sana. Unaweza tenga tu hata nusu saa ama lisaa moja, na uwe consistent, uwe unafuatilia, uwe unafuatilia. Na wakati unatenga hiyo wakati, uwe na purpose, unajua kile unaenda kuombea. Usiende pahali pa maombi alafu anze kufikiria sasa ukiwa katikati ya maombi, sasa nitaombea nini? Nitaombea watoto ama nitaombea pesa? Panga vizuri, uwe na purpose. Na nyinyi mtarejeshewa sana. Wamaura mtarejeshewa. Wakamau, nimekuona. Habari ya mwaka mpya, utarejeshewa. Kuna neema ya kurejeshewa, na hiyo neema iko, na usingojee mpaka Novemba. Wacha nirudie tu vile nilisema. Saa hii tuko 2026 na tuko kwa mwaka wa urejesho. Haitakuwa mwaka wa urejesho ati ikizeeka zeeka ifike Julai, August, hata saa hii inafanya kazi. Yes, Francis, Mungu akurejeshe. Ndugu yangu Njoroge, Mungu akurejeshe kabisa. Ni Mungu akurejeshe. Kuna dada yangu amekaa pale mwisho, Mungu akurejeshe. Ni Mungu atatenda kazi. Wacha tuombe sasa tukimalizia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kututia changamoto ya kwamba wakati wa urejesho umefika na ya kwamba inabidi tujiandae na tufanye sehemu yetu ambayo saa zingine inahusu kukutafuta, kuomba, kufunga na kukutafuta, kwa maana kwa wale ambao wanakutafuta unapatikana. Tunaombea kila mmoja ambaye ameingia kwa ibada hii, eneo lile ambalo tunakuhitaji Bwana ukatukumbuke. Bwana, iwe ni eneo la kiafya, iwe ni eneo la kifedha, iwe ni eneo la kifamilia, iwe ni eneo la kiroho, Bwana ukatusaidie. Jina lako litukuzwe Bwana. Tunapoenda kumalizia ibada hii, tunaomba Bwana ukawe nasi. Tunaombea shughuli za mchana wa leo ukazibariki. Asante kwa maana wewe ni mwema, asante kwa kuwa wewe ni mkuu. Pokea sifa, pokea utukufu na adhama zote. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Good. Watu wa ibada ya tatu, Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wa ibada ya tatu, mrejeshewe kabisa.
Amen.
Mrejeshewe tena.
Amen.
Mrejeshewe tena. Katika jina la Yesu. Yes. Inafanyika na utaona ikitendeka. Sasa tusimame kwa miguu yetu. Ya, na tuweze kumalizia kwa maneno ya neema. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.